HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na hujambo Bunagana Stadium, G3 Sport dhidi ya Zanzibar Finest, na tayari kama unavyoona soka limeanza kutimua vumbi ikiwa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Zanzibar ambao ni wenyeji wa mchezo, lakini pia wanauzi mweusi wanatoa mali ya kwanza kabisa nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sport. Celeste Kaluta Bewila anakataa hatari she Shadrack Sungura anaweka katikati, lakini jaribu kucheza tena Bendera, lakini wanayo mali. Toshiba anapoteza mali. Kapiki mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe anayo mali, jaribu kugonga kofi pembeni kumtafuta Yakobo Leani Deba, captain wa timu ya Zanzibar. Mwaga Majalo katikati anayo mali, anajaribu kucheza lakini Crispe amecheza ndivyo sivyo, na kona ya kwanza wanapata Zanzibar. Yakobo Rehani na naoza wa timu ya Zanzibar yupo nyuma ya mpira na tayari kipenga kimelia, anamwaga Majalo katikati huku wanaukosa wote. Oscar jaribu kupiga chenga, lakini wamepishana wote na gari la mshahara. Wanajaribu kucheza Kashindi Almas, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Anayo mali uzi nambari 3 James Masimango, mwaga Majalo katikati kujaribu kumtafuta Dunia Kashindi, lakini Stani Unyuma Dedie cheza vizuri sana Kashindi Benjamin Kaluta Celestin ficha mali Kashindi Benjamin Toshiba nipe nikupe Kashindi, lakini haya maji yamezidi unga haya, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Anamwita Dedie, anamwambia bro chill down, tulia, kwa maelekezo kutoka kwa mwamuzi ambaye ni Pilato wa mchezo. Aruhusu mali endelee. Justin Paulo mwanzia Almas Bendera katikati ya uwanja. Bavo anaikosa mali. Kagame Shadrack Sungura Stani Unyuma pembeni kule kujaribu kumtafuta John Abwe, ficha mali vizuri, Furaha Mwenda. John Abwe penyeza kule, Bavo kichwa biliani, ficha mali, Furaha anapoteza mali ya kutana na Gomez. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports. Abwe Toshiba fundi wa kabumbu kwenye njia za kupita amewekea John Abwe, lakini mwamuzi anasema you have played wrongly. Tari inaanza Deba penyeza mali imeenda ndivyo sivyo, anaichukua tayari Shadrack Kagame Sungura na anaambiwa golikipa njoo. Amuri Martin anamwanzia moja kwa moja Kabwe Ramadhani Shehe, maji yamezidi unga tayari kule, mpira ulikuwa tayari umezama nje na itakuwa ni kona, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya G3 Sports, timu ambayo ilikuwa kwenye viwango vya kabumbu, lakini mpaka sasa wamepoteza performance waliokuwa nayo kwa muda mrefu. John Abwe anayo mali mkononi, Arusha pembeni. Toshiba anayo mali, amepoteza. Gomez cheza katikati, Oscar anayo mali, Gomez cheza ndivyo sivyo. Abwe John ficha mali, James Masimango Gomez cheza katikati, Kagame Sungura, mali inapita tena kwenye lango la timu ya Zanzibar, anakataa vizuri, cheza vizuri sana Justin Paulo. Toshiba kwenye nafasi anaokoa tayari bendera. Kagame wanakutana na Oscar, penyeza mali pembeni kule, John anamdanganya vizuri sana Debaba na amecheza sifuri tu, mali imezama nje ile. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Inakuwa ni moja kati ya mechi ambayo inakuwa ina msisimuko mkubwa kweli kweli.
Matokeo yakiwa bado ni 0-0, dakika ikiwa ni ya 4 tu ya mchezo. Gomez Vincent Saddam rusha boli pembeni, anacheza Mazambi John Abu akimchezea Leani Yakobo na naoza wa timu ya Zanzibar. Ni foul free kick ambayo itakuwa inaelekea moja kwa moja upande wa timu ya G3 Sports. Kashindi Dunia uzi nambari 8 mgongoni, anasimama nyuma ya mpira.
Stani makini, Stani mwibe, makini mwibe.
Anamwaga Majalo katikati kule, cheza unyuma Stani na mali mezama nje, kwani moja kati ya mabeki ambao ni vitasa kweli kweli, ikiwa na uzi wa G3 Sport, lakini pia naoza msaidizi timu ya G3 Saddam Gomez. Rusha boli pembeni kule kujaribu kumtafuta James Masimango, lakini chukua mali Kitungano na mlinda mlango huyu wa timu ya G3 Sport njia Stani unyuma, anakataa vizuri Paulo Toshiba Pavo, mguu umekuwa ni mrefu kweli kweli na anachukua mali Bendera Almas, kanda vizuri sana James. Mali itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Na anasimama nyuma mpira unyuma Stani anaweka katikati kule, imeenda ndivyo sivyo, Gomez anakubali unyuma tena, Stani anaongeza kichwa kweli kweli. Pavo ongeza spidi ujaribu kumtafuta Kashindi Benjamin, lakini anakutana Sheikh Ramadhani Ikabwe na tayari ameokoa jahadhi. Arusha katikati, Benjamin anakutana tena na Oscar Official Memorize. Mwaga Majalo katikati kule, hatari kwa lango la timu ya Zanzibar. Anayo mali Martin Amuri na hana mambo ya kupoteza. Cheza vizuri sana Celestin Kaluta, cheza ndivyo sivyo. Crispin Rukumbo amechezewa mazambi. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports, na nyuma ya mpira anasimama Mabande, kiungo huyu wa zamani wa timu ya Basis Boys, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya Kalembelembe wa Super Sports. Simango anamwaga Majalo katikati kule, waogelee kama Kambale, anafuata mali Kitungano, lakini anayo mali kwa utulivu wa hali ya juu. Nahodha huyu Wanza juu, anakataa Almas, jaribu kucheza Kashindi, lakini mali inaishi. Pavo anajaribu kupeleka mbuzi Itombwe, lakini njia imekuwa ni nyembamba, anaudaka uwanjani na Kibendera anasema cheza ndivyo sivyo. Kashindi Dunia Mabande ondoka na mali ile. Kapiki Kiza anamwaga Majalo katikati kule, lakini anayo mali Kitungano na anamwanzia moja kwa moja. Furaha Mwenda, wanapishana wote na gari la mshahara. Mawasiliano yanakuwa ni mabovu kweli kweli.
Mtalipa kadi.
Na Amri Martin anayo mali bado. Kashindi Dunia, Kabwe Ramadhani, Kashindi Dunia, cheza ndivyo sivyo. Sungura Shandrak Bavo anaweka Majalo katikati kule, Mwenda Furaha offside. Combination ambayo ilikuwa ni amana, lakini amepewa pesa akiwa tayari amejenga banda la miaka 100. Na anasema niweke wapi? Ramadhani Kabwe ianza katikati ya uwanja, Ryan Crispe ongeza mbele kujaribu kumtafuta Gomez, lakini anakataa tayari. Ramadhani John Kabwe na mali imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha moja kwa moja kwa faida ya timu ya G3 Sport. John Abwe shikilia kandanda ile mkononi, weka pembeni kule. Mwenda Furaha anaacha pembeni, lakini anaokoa jahazi tayari. Almas Bendera Yakobo, mali itakuwa sasa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Wavuvi wa FD hawa. Sadamu Vincent, refa anamwambia Lehani Yakobo, njoo kapewe maelekezo, wewe ninaoza bwana. Soksi nyeusi zinaonekana, wakati ni moja kati ya tafsiri ambazo sio sahihi zaidi. Bia ficha toa nje. Saddam Gomez ficha mali Crispin Mabande alijaribu kumtafuta Rukumbo, cheza vizuri sana Bewil na mali mezama nje. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Saddam sema rusha Saddam, wala sio foul. Rehani ficha mali ile, jaribu kumdanganya Furaha, anacheza katikati kwa jahazi Dedie Pavo anayo mali bado, cheza vizuri sana Pavo, fantastic playing. Kashindi Benjamin anapishana na gari la mshahara na anayo mali kwa anauona kama ni fantastic done, lakini mipango haikuwa ni matumizi. Anaanza Almasi Bendera, lakini amewapa mashabiki kule pesi ya kichwa ile. Mali ya kurusha John Abwe. Toshiba Abdi anagonga kofi huku, lakini haikuwa mashavuni ile. Aidaka Martin Saddam na ameanza katikati ya uwanja. Official memorize Yakobo Reani Rukumbo Crispe, lakini miguu imekuwa ni mirefu zaidi na Itungano Naoza anamwanzia Stani Bewila, ana level pembeni kule John Abwe, weka mali pembeni Toshiba Abdi, offside, clear offside. Kabwe Ramadhani Gomez Dunia Kashindi anayo mali bado. Mabande ni moja kati ya mafundi wa kabumbu hawa, cheza ndivyo sivyo. Bavo Kashindi Benjamin kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo. Kashindi Dedie weka pembeni kule Abdi, cheza ndivyo sivyo, wanapishana wote Dedie, bao la kwanza wanaandika G3 Sports, mfungaji akiwa ni yule yule Dedie Biamu.
Uzi nambari 8 mgongoni na moja kati ya wachezaji ambao ni adimu sana kuwapata ukiwa na ardhi ambayo ni G3 Sport. Mchezaji wa viwango huyu aliweka pembeni kule golikipa Amri Martin, wakamwambia lokotea munyavu, tayari bora iko mufile. Aliwalaza sana na kuwaliza kwenye fainali timu ya Coeur de Lion wakati akiwagomboa goli, lakini pia akawafunga. Wanashangaa Zanzibar dakika za mapema tu. Akiwa anakuja kusema congratulations kocha. Poa sana, anapewa shukran kutoka kwa mkufuzi. Mabeki wa Zanzibar walikuwa wameelewa tu, wakakuta tayari nyavu zinakubali, nyavu zinaitikia, nyavu zinatuna, mali imo ndani. Wanakula bomba ya mapema tu Zanzibar, na wanarudishwa kati. Rehani Yakobo, Dunia Kashindi, Stani Shandrak, Kagame, Pewile Olumbalumba, Levo Mali katikati kule anakataa Mabande, Sadam Abdi, Kagame ongeza mbele kule, lakini mipango sio matumizi, na Sadam Martin anachukua mali ile, anakataa Bewil Mabande, fundi wa kabumbu huyu. Kabwe Ramadhani, ilikuwa ni chenga ile, hajaukosa, ni chenga ile. Hehe. Alimasi Bendera, Mabande tena kwenye njia za kupita, anapoteza mali ile. Abdi Toshiba mchezo wa Mazambi tayari na mchezaji James anamwambia njoo, anapokea maelekezo kutoka kwa maamuzi ambaye anaonekana kutuliza mchezo angalau kwa dakika ambazo tayari anapuliza kipenga. Stani Unyuma cheza mali kule, Martin chukua tayari na mwanzia official memorize, anakataa Delie Bya Mungu. Justin Paulo cheza ndivyo sivyo, Benjamin Almasi Bendera penyeza Rukumbo, hatari kwa lango ya timu ya G3 Sport, anaingia Kapiki wa Kapiki, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na golikipa anatulia tu, anawapanga mabeki, anasema mnacheza enjute kwa lugha ya Kihindi wanasema. Almas Kia Gomez Vincent weka mbele, yuko Bewili mbele, lakini Yakobo Royani cheza sifuri na mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar ambao tayari wamekula bomba mapema tu. Ficha mali Dunia Kashindi, corner kick. Cheza vizuri sana Bewil na kafanya maamuzi ya busara. Corner kick na Deba anacheza Yakobo katikati kule Dunia kwa kichwa, lakini haina madhara ile. Chukua kitungano na relax tu. Amazia Bewil katikati ya uwanja, Dedie Bewil levo pembeni, jaribu kumtafuta Abdi Toshiba, lakini yupo mwalimu wa kabumbu mbele kule. Mchezaji huyu wa zamani wa Basis Boys na naoza wa timu ya Basis Boys akawa ametimkia zake Super Sport, na kwa sasa amekuja na uzi wa Zanzibar ambao sio finest.
Shandra Sungura Mabande official memorize anaongeza kule Yakobo Reani Rukumbo, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Stani Celestin, toa pesi maharage kweli kweli, anakataa tena Dedie Bya Mungu na mali imezama nje.
Pambana dia kanyang'anya ile balo.
Kapiki mchezo wa mazambi tayari na mchezaji Celestin Kaluta ameunawa, sio mazambi. Itakuwa ni nafasi ambayo wanaimarisha sanifu kweli kweli timu ya G3 Sport. Refa anamwambia mpira sio mwanamke, akiwa mweupe anapendeza. Stani anakataa Justin. Justin tena cheza ndivyo sivyo. Vincent Gomez, Pewil Toshiba fundi wa kabumbu anakataa Gomez. Bewil relax na mali Bewil mwaga pesi pembeni kule kujaribu kumtafuta Bavo hatari kwa lango la timu ya Zanzibar, offside.
Kashindi njoo, Kashindi njoo.
Pesi ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini alikuwa tayari ameondoka Bavo. Saddam anakataa Sungura Almas. Justin Paulo Mabande anakataa tayari na iset kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo, official memorize, pigwa chenga Dedie, wanaambiwa tu nafasi hiyo, cheza vizuri sana Toshiba, wow, weka pembeni kule Dedie anapishana na gari la mshahara Bendera Masimango, cheza ndivyo sivyo. Toshiba mwaga cross katikati, Ramadhani Kabwe is ready to play. Bendera Almas Mabande Justin Paulo official memorize anatoa chunju, cheza ndivyo sivyo. Mabande anajaribu kumvisha kipimo cha gauni, lakini anayo mali bado. Kashindi Benjamin Shandrake Sungura Kagame anatoa naye Achunju Rukumbo Crispin anamwambia Reani Yakobo, kijana wa spidi kweli kweli, na amecheza ndivyo sivyo. Yakobo Rehani, kijana ambaye anajivunia zaidi spidi alizokuwa nazo, lakini alikuwa anakutana na mwanaume John Abwe. Mali tayari imezama nje ile. Saddam Vincent Gomez kwenye njia za kupita, anayo mali Dunia, anaupaka mafuta kule. Rehani anajaribu kumwaga majalo, lakini mashabiki wanaitikia kule yemwe yemwe. Mali itakuwa ni goal kick.
Na ubaoni.
Anaanza tayari Kitungano Kia Bewil kokota mali kule, Bewil cheza pembeni kule, cheza vizuri sana Bavo Toshiba wanaseti mipango tu, cheza ndivyo sivyo. Zanzibar wanakula moto kweli kweli, combination ambayo ni ya maana kweli kweli, wanacheza G3 Sport.
Moja na kaba John, moja na kaba hapo mwingine hapo.
Toshiba Abdi Pedri yule cheza kona katikati kule.
G3 Sport. Well done. Wow. Pewilo Lomba Lomba anawasimamisha vizuri zaidi mashabiki wa G3 Sports. Amini macho yake sana golikipa wa timu ya Zanzibar Amri Martin. Cheza ndivyo sivyo, mali inampita ile mkononi, lakini inakutana na beki, anajaribu kucheza na ukosa ule, anaucheza Bewila. Magoli ya mabeki haya kwenye miaka mitano unayapata tu mwaka mmoja. Mmoja kati ya nafasi ambazo unajiuliza hawa Zanzibar watafika ngapi hawa. Bao la pili wanapata G3 Sports. Cheza ndivyo sivyo, wanaambiwa rudieni kati huku. Leo ni leo, today is today, nobody can stop reggae. Reggae imekuwa ni hatari kweli kweli. Mchezo ni mchezo. Bomba ya pili wanakula Zanzibar, wanaambiwa rudieni kati huku, hakuna aliyechezewa foul. Rudieni kati Zanzibar. Bao la pili wanapata G3 Sports, lakini Zanzibar bado hawajaamini. Anaonyeshwa kadi nyekundu mshabiki, lakini lazima inakuwa ni tafsiri ambayo ni nzuri kweli kweli. Kashabikia uwanjani na chuma cha moto kiwa na baiskeli miguu miwili ya ziada ile. Warudi kati tena, official memorize. Wanarudi sasa hawa, cheza pembeni kule, anakataa Kagame, Kabwe Ramadhani, Shandrake Sungura, Levo pembeni kule, anakataa tena Ramadhani Kabwe, Mwenda Furaha, ondoka na mali Bavo, Mwenda Furaha offside. Cheza vizuri sana Saddam, official memorize, jaribu kumtafuta Yakobo Royani na amechezewa mazambi tayari Yakobo Royani, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sports. Kashindi Dunia na kwanza Dunia anakataa Bewil Toshiba Mabande jaribu kucheza lakini offside tayari kwa amejenga banda, na tafsiri inasema kwa amekaa ndivyo sivyo. Wanaanza G3 Sports, cheza vizuri sana John Abwe, Toshiba one touch, Ramadhani Kabwe anakataa. Kabwe Ramadhani tena Shehe, na ameicheza mali ile tayari. Mwenda mali ya kurusha John Abwe kwa faida ya timu ya G3 Sports.
Dedie John Abwe mwaga cross katikati, Bavo cheza vizuri sana Justin Paulo Fisho memorize kataa Shandra Kisungura.
Itinga olio kona o. Ine sasa yokoba otana na meche nale.
Mali tayari imezama nje na
nikoba mwana wa kino.
Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports. Anakataa tena Kapiki Kiza. Dedie Johnny Abwe anayo mali Amri Martin. Amelala chini Amri Martin, golikipa wa timu ya Zanzibar. Anaanza Martin tena Amri, cheza Dunia Rehani Yakobo akataa Stani, cheza Dunia Rehani Yakobo, nahodha wa timu ya Zanzibar, anapeleka kule, anayo mali bado, lakini anakutana na Benjamin Kashindi na anaamua moja kwa moja kuitoa nje ile mali ile. Rehani mwekea official memorize, lakini maji yamezidi unga, bado performance haijaonekana. Kitungano na nahodha wa timu ya G3 Sport anamwanzia Stani unyuma Celestin anakataa Justin Paulo Dedie, cheza vizuri sana Stani Dedie, cheza Mabande Dedie anaujaribu na kubali Dunia Kashindi, cheza mali bado wanayo official memorize, official memorize tena Kapiki Kiza Bavo Gomez, chezewa mazambi moja kwa moja na uzi nambari 10, anasema ni mimi. Refa anasema utengwe pale uelekee upande wa timu ya G3 Sport. Kabo Ramadhani ampa refari uanze sasa wewe. Almas Bendera Rastaman na uanza kuelekea upande wa timu ya G3 Sport, anakataa Kagame. Official memorize Rehani Yakobo alikuwa tayari amejenga banda na itakuwa ni offside. Unyuma Stani amwanzia Dedie, hiyo ndo kabumbu sasa hiyo. Levo pembeni mali na kubali wao. Celestin Kaluta alikuwa anataka upige kofi lakini ikawa ni ngumi sasa ile. Amri Martin Kabwe Mabande Stani cheza katikati ya uwanja vizuri Kaluta Dedie kifua cha dhahabu, weka pesi ambayo ina macho kweli kweli. Kaluta Celestine anamwaga majalo katikati, Toshiba nayo nafasi, anawadanganya, anauweka katikati, Bavo hey! Taking header, lakini Amri Martin anayo mali ile. Amri Martin anayo mali. Anaanza Dunia Kapiki Kiza Dunia Bewil Olombalomba, mfungaji wa bao la pili Kashindi Benjamin Bavo offside. Na wana relax tu, zinapigwa kandanda ambazo zenye utulivu zaidi.
Bendera Almas, Justin Paulo Levo pembeni, lakini yupo mbele Bewel Olomba Lomba na amecheza one idea, mali imezama nje. Lehani Yakobo Deba, Justin Paulo Mabande, Toshiba anawekea moja kwa moja Bavo kwenye njia za kupita. Anamwachia Benjamin Kashindi, amwekea Bavo kwenye njia za kupita tena, anacheza katikati Bavo, Toshiba anaangusha miembe kule, mali inakuwa ni off target na itakuwa ni goal kick. Mali itakuwa ni goal kick na Amri Martin anayo kabumbu ile mkononi, anamwanzia pembeni kule Kabwe Ramadhani Shehe, cheza pembeni ya uwanja Kashindi Dunia, relax huku mali inapita, anakataa Bewila Mabande Masimango James, mfungaji wa bao la kwanza Rediana Levo Mzani Kashindi Benjamin, lakini maji amezidi unga nayo mali tayari golikipa na anamwanzia Justin Paulo, cheza katikati ya uwanja Kapik Kiza anasema uwanja uongezwe, umekuwa ni mdogo sana huu. Celestin Aluta Kashindi Benjamin Levo pembeni kule, cheza ndivyo sivyo, wanakataa Mabande. Official memorize Kagame Dedie. Dedie ni mmoja wa wachezaji hatari zaidi, usipomsifia kwa kushambulia pia unaweza ukamsifia kwa the way anavyozuia maridadi sana. Toshiba, refa anasema no foul. Mabande cheza vizuri Dunia. Leani Yakobo anamwekea Rukumbo Crispin, lakini anacheza tu sifuri, mali ndogo zaidi ile mchezaji ambaye ni John Abwe. Cheza ndivyo sivyo, itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya Jetra Sport. Kapiki Kiza, uzi nambari 10 mgongoni, Rastaman anamwaga majalo katikati kule, anakataa golikipa Kitungano, anaweka kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Official memorize analia kwamba amechezewa mazambi, lakini anasimama na ananyooshwa, ikiwa ni ishara ya udanganyifu. Sisi ambao tulifanya miaka 10 China tukisomea soka, tutakuwa tuna tafsiri ambayo tunafanya pale. Unyuma Stani Celeste Kaluta weka boli katikati ya uwanja, Mabande mali inapita ile, Kabwe Ramadhani weka pembeni huku anakataa. Penjo Project inapita hii, cheza vizuri sana Benjamin. Reani Yakobo anamkanda vizuri, anaweka boli katikati. Rukundo unaenda wapi Rukundo? Cheza vizuri sana Bendera Almas. Cheza boli pembeni kumtafuta Kiza Kapiki, anajaribu kupiga kisigino biriani, lakini John Abwe anasema mimi ni John Abwe, na wanafanya mabadiliko timu ya Zanzibar. Anatoka Crispe Rukumbo. Wanafanya mabadiliko timu ya Zanzibar.
Anatoka Crispe Rukumbo, lakini nafasi yake inachukuliwa na kijana mdogo uzi nambari 22 mgongoni ambaye details zake bado hazijaonekana. Anacheza kule Kiza lakini anakataa Bewila. Ingizo jipya ni Kabuchungui. Cheza Stani. Anajaribu kucheza Dedie lakini amechezewa mazambi tayari na Kapiki Kiza. Na foul, refa anasema itengwe pale foul. Kashindi fundi wa kabumbu. Relax Kaluta inagongwa doba na anamwambia weka file. Anazungushwa kama chapati tu. Cheza vizuri sana Dedie. Na zimeongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakati show ikiwa ni show kweli kweli. Show kweli kweli. Ikiwa ni ya moto. Zanzibar yupo nyuma kwa mabao 2-0. Mchezo ambao sio wakata na shoka. Mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwenye nyuso za mashabiki, lakini ni mechi ambayo ni nyepesi upande wa timu ya G3 Sport. Bendera Almas Kagame anakataa. Modest anatoa maharage. Toshiba anamwekea Bavo kwenye njia za kupita, lakini ufundi umekuwa mwingi sana wa Bavo na anaharibu mipira sana. Mabande relax na mpira. Kashindi cheza ndivyo sivyo. Justin Paulo ni foul free kick. Stani Unyuma mwaga Majalo katikati kule wanakutana Zanzibar. Bavo anaiweka cross kule, anakataa Amri Martin. Cheza ndivyo sivyo. Unyuma Stani anaendeleza kule, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana. G3 Sport 2 Zanzibar ambao sio Finest 0. Mimi ni Captain Ed Mila Grosso Sid nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha Lala Salama. Hii ni Gweni Media, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Hey. Wanaanza na mabadiliko G3 Sport. Anatoka Celestin Kaluta, lakini pia nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Swedis Tumai, uzi nambari 17 mgongoni, na wapo kati Zanzibar ambao sio Finest, wakiwa tayari walikula bomba mbili kipindi cha kwanza. Subiri tuone watakuwa na nafasi ya kuweza kuweka mzani ukasimama. Dakika 90 zitaamua na zitatuambia nani atakuwa na nafasi ya. Karibu sana na hujambo. Dakika 45 za kipindi cha Lala Salama. Mabande Unyuma Stani John Abwe cheza ndivyo sivyo. Justin Paulo anacheza ndivyo sivyo, lakini baba mwenye nyumba Stani anawaamsha mashabiki kule, anasema anacheza huko huko na mali imezama nje. Zanzibar wakiwa wamekutana mchezo mmoja tu dhidi ya G3 Sport na wakaweza kusare. Walivyosare basi mdomo ukaongezeka. Hii leo tayari wapo uchi na wanatembeza mtaani tu ikiwa kama chupi ya mtoto. Mabao mawili tu dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakuwa za show kweli kweli. Official underscore memorize jaribu kuondoka na mali, anacheza John Abwe Nawi Sekona. Kona ya kwanza ya kipindi cha pili wanapata Zanzibar.
Nyuma ya mpira mzee wa left foot Masimango James Mabande, level boli katikati, official memorize, wanaokoa jahazi lakini wanapandisha wote mkono kama Lumumba Vea hivi, na refa anasema just put it on a corner there, kuweka mpira kwenye kona, sema subiri nicheze ile. Justin Paulo kwa nafasi ya kucheza kona ile. Kipenga tayari kimelia. Justin Paul cheza ndivyo sivyo, anakataa tena. Uzi nambari 17 Swedi Stumai, kijana mdogo mwenye maarifa ya kutosha huyu, na mchezaji wa zamani wa timu ya City of Jetwa. Kipenga kinalia tena, naweka katikati. Justin Paulo anakataa moja kwa moja Stumai, na alikuwa anajaribu kuongezea ile lakini ikaenda ndivyo sivyo. Alimasi Bendera, Reani Yakobo, Pedri chezea Mazambi, Dunia chezewa na uzi nambari 16 mgongoni ambaye ni Furaha Mwenda. Yakobo Royani anasimama nyuma ya mpira na naoza wa timu ya Zanzibar. Akiwapanga mabeki anasema tusimamie huku huku. Yakobo Royani anamwaga majalo katikati kule, anakataa Dedie. Justin Paulo kama amegandishwa hivi, anacheza ndivyo sivyo, nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi kweli kweli, lakini akafanya maamuzi ambayo sio sahihi zaidi kwenye engo aliyokuwa amesimama, ilikuwa sio offside. Wanaanza Jetra Sport, Pewil katikati ya uwanja, Ramadhani Kabwe, unaenda wapi Ramadhani? Cheza ndivyo sivyo, wanamwambia All Stars nini ile, na mali imezama nje. Stumai Swedi Modest Yakobo Royani chezea Mazambi, Stumai Swedi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jetra Sport. Oscar mwenye mwili mdogo ataweza kucheza mali ile, anaiachia ikatembee. Watoto wadogo ambao hawajazoea ligi hawa. Oscar anaiweka katikati ya uwanja, anakataa vizuri sana Pedri Dunia official memorize Swedi Stumai Pavo kwenye njia za kupita Furaha Mwenda, lakini cheza ndivyo sivyo, mali nakubali ile. Kashindi Benjamin alicheza ndivyo sivyo, lakini yupo baba mwenye nyumba Stani, hana mambo mengi, ameicheza sifuri tu, anasema timu inajipanga hii. Kapiki Kiza official memorize anajaribu kuondoka na mali, lakini tafsiri inasema akatumia mkono wa wazi. Wanaanza Jetra Sport. Kagame anayo mali, ana relax, anaukanda vizuri Swedi Gomez. Wanasema uwanja uongezwe sasa Zanzibar. Swedi Stumai weka mbele, tukimbie. Bavo anaondoka na mali bado anayo, na anachezewa faulu na Ramadhani Kabwe. Swaumu imeanza kuonekana sasa.
All Stars. Itakuwa ni foul, lakini pia mpira wa kutengwa wa kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Anasimama nyuma ya mpira Pedri, mzee wa far post. Anaweka cross katikati kule, mali na pita ile. Golikipa muongo sana huyu, kwa anajaribu kufata mali lakini ikapita pale pale. Justin Paulo Modest kokota uwanja, Modest weka cross, Justin Kabwe Ramadhani Stani Stumai Pedri Gomez Modest Gomez Kabwe Ramadhani jaribu kucheza Oscar, wanakutana sasa. Huyu Oscar sabu yake haijakuwa yenye faida zaidi, wanacheza ndivyo sivyo. Wanafanya mabadiliko timu ya Zanzibar, anatoka official Memorize, nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 11 mgongoni ambaye ni Oka. Lakini pia wanafanya sub nyingine, anatoka James Masimango Mabande, nafasi yake inachukuliwa na Fundi Kutinyo, huyu mwalimu wa kabumbu anasema twende. Gomez Riani Yakobo, Riani Yakobo, tafsiri inasema wamecheza ndivyo sivyo. Na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Wakati mabadiliko yanaendelea kuwa Zanzibar wanafanya sabu ambayo ni ya nne. Anatoka Justin Paulo uzi nambari 4 na nafasi yake inachukuliwa na Kapiki Chief uzi nambari 27 mgongoni, Brichi Wanaman. Lakini pia anatoka Furaha Mwenda na nafasi yake inachukuliwa na Lumumba Mangaiko ambaye ni uzi nambari 7 mgongoni. Vijana wadogo ambao wamefanya ya kutosha hawa. Anaanza Chief Kapik, mali na picha. Walker anajaribu kucheza kisigino lakini Dedie is ready to play. Maridadi Lumumba first touch. Stumai Swedi Kutinyo fundi wa kabumbu. Oka anaucheza tayari John Abwe. Dedie Kutinyo Shandra Sungura Kagame, mali na picha hiyo. Lumumba anajaribu kuiweka kule lakini inaenda ndivyo sivyo, anaokoa jahazi Stumai.
Arusha pembeni kule, Kashindi Dunia anakutana na Kagame, mwili mdogo, maarifa ya kutosha. Mwanaume sio mwili brother, mwanaume ni the brain. Cheza vizuri sana Chandra Kisungura Kagame Bewila inua mali katikati ya uwanja. Pedri fundi wa kabumbu anaikosa. Kabwe Ramadhani Gomez Lumumba Abdi Toshiba. Mambo yamekuwa mengi sana ndani ya Bavo, mpira umeisha. Tuliza mali ile. John Abwe hatari kwa lango ya timu ya Zanzibar. Cheza moja ile Ramadhani Kabwe na itakuwa ni corner kick. Ni kona ya kwanza ndani ya kipindi cha lala salama, wanapata timu ya G3 Sport. Nyuma ya mpira, subiri tuone. Fundi wa kabumbu anasimama Toshiba Abdi, anamwaga majalo katikati kule, anakataa golikipa Martin Amri. Riani weka mbele kujaribu kumtafuta Kiza Kapik Kutinho, cheza vizuri sana Tumai Swedi. Mali itakuwa ni ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar, wanacheza na pressure ya hali ya juu. Mali inapita Kabwe Ramadhani Kutinho, fundi wa kabumbu. Modest anachezewa mazambi na Dedie. Sabu ya Modeste bado haijafanya chochote, ni sabu ambayo labda haikuwa na msaada wowote. Anaanza Bendera Almas Pewila anaokoa Chandra Kisungura Kagame, ficha mali ile vizuri. Kashindi Benjamin paka mafuta mali na kubali. Kapiki Chifu anacheza lakini Modesta amemchezea mazambi mfungaji wa bao la kwanza Dedie anamwangalia anasema aka kadogo vipi? Kosefu wa adabu unaonekana ukiangalia the way anavyocheza, anampa fair play bro. Football is not a war, it's a game of peace. Na anamwambia sio vita brother, just take a hand of five fingers. Ni free kick, far post zote anacheza Abedi Toshiba, uzi nambari 10 upande wa timu ya G3 Sports. Anamwambia anacheza juu kule, anaweka cross katikati kule, ugoli la kule! Bavo! Bao la tatu anapata G3 Sports. Huyu golikipa huyu ni zaidi ya maharage huyu. Any offside is mentioned there is an allowed goal. Weka center kule, bao la wazi, bao la wazi wanapata G3 Sports. Usimkatie mtu tamaa, Bavo anafunga goli ambalo hajatesekea hata kidogo. Mali ambayo imepigwa far post, ukadunda mbele ya uso wa golikipa, golikipa akapishana na gari la mshahara akakutana nao Bavo akasema thank you very much, this is the place and the opportunity that I was looking for long. Congratulations. Uwezo wa nne anasema the fourth power, quatrième puissance unaweza ukamwita. Bao nzuri sana wanafunga, lakini bao ambalo halina gharama. Wanakula bomba ya tatu timu ya Zanzibar. Watakuwa walikuja wanavua samaki sana hawa, wamechoka mno na kukokota makira. Subiri tuone.
It is not over until it is end. Anapeleka Reani Yakobo na Naoza, anajaribu kucheza katikati, anacheza Bewila Mali is already corner. Walijaribu kukaza sana Zanzibar, lakini wanalazimishwa kuvulishwa nguo na kupigwa bomba ya tatu ambayo ilikuwa ni ngumu kwelikweli kwenye maamuzi, na amenufaika kona Zanzibar. Wanajiuliza wafanye nini sasa. Anacheza katikati, Kapiki kule anakataa. Tumai, well done. Gomez anaangusha miembe kule na mali itakuwa ni goal kick. Na anaanza kitungano Stani Kashindi, mali na kubali. Toshiba anamwekea Kashindi Benjamin, maridadi sana, anapaka mali ile mafuta, anacheza sifuri. John Stani Unyuma, Bendera Almas Rastaman Bavo anachukua mali kirahisi tu, anasema stand up bro, there is no foul there, na mali itakuwa ni goal kick. Na mwanzia moja kwa moja Kabwe Ramadhani Ostazi ambaye sio Juma na Msoma, jaribu kucheza Lumumba ameogelea uwanjani na itakuwa ni free kick. Kadi ya njano Lumumba Mangaiko anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Almas jaribu kucheza John Abwe na mpira upo nje, umezama nje. Kiza Kapiki cheza kule, Bewili anakataa, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Riani Yakobo anakataa, Lumumba cheza tena, Lumumba yupo chini, Gomez. Gomez weka pembeni kule, anacheza vizuri sana Lumumba Vea. Gomez anamchezea Mazambi Abdi Toshiba, hajaumia lakini alikuwa anashika kichwa, kwenda tafsiri ya kusema imekuwa too much. Unyuma Stani anakataa Kabwe Ramadhani. Arusha mali katikati ya uwanja. John hapo anacheza ndivyo sivyo. Vincent Saddam Dedi anamwekea tu mkono, anapotea huyu, na wanafanya mabadiliko tena timu ya Zanzibar. Anatoka Marte Amuri.
Benjere goli benchi.
Refari anamuuliza golikipa bado hajazoea.
Hajui refari ni nani, bado anaangalia mikono tu. Mbona kama imependeza hii. Amadhani Bendera, Kashindi, Modest mwambia Jude, atakuwa ni Jude wa aina gani huyu? Jaribu kuondoka Ramadhani, lakini anakataa. Bewila Olombalumba tolewa nje. Celeste Kaluta, Coutinho jaribu kuondoka na mali, anaupaka mafuta, anayo mali, kijana mtanashati kweli kweli, mwachia kwenye njia za kupita. Oka Bewila Unyuma Stani Gomez naye anaweka kule. Bewila Yakobo Reani na naoza wa timu ya Zanzibar anamwaga Majalo katikati kule, anakataa. Stumai Swedi Kagame anacheza mali ile. Modest Kagame anajibu tena. Dunia Bewila na mali mezama nje.
Nani tumba jo? Tumba. Toma. Toma.
Na mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Kapi Kikiza anaupaka mafuta, mwaga cross katikati, anakataa Stumai Kagame, jibu mastaka. Kapiki Chief anajaribu kwa mbali kule, Oka anaingia kwenye box, Oka anakataa kitungano, cheza vizuri sana Bewila, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Oka wanarusha ndivyo sivyo, Kibendera anapandisha tu, alirusha ndivyo sivyo. Wanafanya mabadiliko timu ya G3 Sport. Anaitwa refari wa mchezo. Wakiwa wananongonezana hapa, wanaambiana neno. Tuone. Anza G3 Sport. Stani cheza vizuri sana. Pewil cheza ndivyo sivyo. Dedie anamwekea pesi vizuri Toshiba, anamwongezea nguvu Benjamin Kashindi, lakini mipango sio matumizi. Wanafanya sub nyingine G3 Sport, anatoka Kashindi Benjamin, anaingia Boshika na Bahati. Wakati huo huo ametoka tayari Chandra Kisungura na Huseni Wasoke akawa amechukua nafasi yake, na akatoka Celestin Kaluta, nafasi yake ikachukuliwa na Thomas Simbi. Ni baadhi ya mabadiliko ambayo yamepita upande wa timu ya G3 Sport. Kapiki Chief Unyuma Stani anajibu mastaka vizuri. The man is very serious. Kuja katika sikiza, Simbi anagusa mali ya kwanza, Dedi anaukanda vizuri, jaribu kulevo huku Toshiba fundi wa kabumbu levo katikati ya uwanja. Huseni Wasoke alikuwa ameukosa mpira huo. Simbi Thomas Wazee wa GG sasa hawa. Well done Lumumba Mangaiko, weka cross katikati kule, anajibu Almas Bendera. Amecheza mazambi Abedi Toshiba akimchezea Mod. Bendera Almas nyuma ya mpira, anakataa Bewila. Simbi cheza ndivyo sivyo, weka cross kule, anakataa tena Bewila, ondoka na mali ile, cheza vizuri sana Bewila. Kutinho fundi wa kabumbu, jaribu kupeleka mbuzi Itombwe, lakini mbuzi imekataa. Cheza vizuri sana Swedi Stumai, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Kapiki Chief Kutinho, cross katikati, Bewil offside.
Acha o finale mango topike masato manati. Mena onda topike.
Unyuma Stani anamiliki kabumbu na anamuuliza linesman, unasemaje? Unyuma Stani anacheza ndivyo sivyo, mali imezama nje kule. Hussein ondoka na mali ile, Toshiba kwenye za kupita Bushika na Bat anaanza kupaka mpira mafuta sasa, anamwekea Toshiba, lakini Kabwe Ramadhani anajibu Mastaka Oka kwani kisiki na mali imegonga na imetoka nje ile. Toshiba chukua mali kwa kipa huyu wa timu ya Zanzibar, anaanza katikati ya uwanja. Stani Chief Kapiki amegusa mali na imezama nje ile. Mali ipo nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sport ambao wamewapaka mafuta ya kutosha Zanzibar. Waza Chari Shika anajaribu kucheza lakini mipango sio matumizi na itakuwa ni kona. Wakati G3 Sports wao wanashambulia kuongeza mzani, akaunti iwe imetuna kweli kweli. Zanzibar wanaonekana kukata kweli kweli. Pedri mali inapita, Reani anamwekea mtu ambaye spidi zake sio nyingi kweli kweli. Wow, relax goalkeeper hawezi kukosa kuchafua ile jezi ile. Mwanzia moja kwa moja Stani Simbi Thomas, cheza ndivyo sivyo, cheza mazambi Reani na Stani anasema magoli bado. Kabwe Ramadhani cheza ndivyo sivyo, chezewa mazambi na Pavo. Bendera Almas Simbi Thomas, Pedri, Oscar Modest, cheza ndivyo sivyo Reani.
Chibera kwanza.
Golikipa anasema njoo uteseke ni kukatishe mauno. Bewil Boshikana, cheza ndivyo sivyo Kiza Kapik. Amekuja golikipa tayari, anazuia, anaweka kule, anakataa. Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana, goli lilikuwa wazi tu, cheza ndivyo sivyo, na yupo chini Stani Onyuma alikuwa amejitosa kweli kweli. Zile dakika zilizobaki. Thomas Simbi, Kabu Ramadhani, Dedien Gomez, Dedien cheza katikati, Dunia Wasoke Huseni.
Wagoma utavunja ndugu yangu, dakika zinaenda.
Jetro wana mili ya wachezaji wa Cameroon, miaka 16, mwili wa miaka 25. Mali imezama nje na ile ni ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports ambao wao hawachezi mpira, wanakula faida tu. Amecheza Mazambi Oka kimchezea mchezaji ambaye bado anasema ni nini Lumumba Mangaiko ni nini? Waingereza wanakuambia hiki ni hiki.
Bela tata wa Goma, bela amwibela brandi yote.
Stani mali mezama nje na mwacha bendera. Dakika ikiwa ni ya 84 ya kipindi cha lala salama. Zanzibar yupo nyuma bomba 3-0, yupo uchi bomba 3-0. Weka cross katikati, Pedri, wow! Cheza ndivyo sivyo, Boshika na Bahati. Bavo anakuja kucheza mpira akiwa anatoka kwenye position ya offside. Wanajiuliza Zanzibar wanafanya nini uwanjani? Wanaanza More, cheza ndivyo sivyo, Ramadhani Kabwe Boshikana anaambiwa unaweka kichwa wapi? Cheza pembeni huku Gomez, cheza ndivyo sivyo, Modest Bendera miliki Kiza Kapiki familia Reani Kiza anatafuta njia, anatafuta njia, cheza vizuri sana Bewil kona, ikiwa ni dakika ya 85 ya mchezo. Cheza kona kule Coutinho, cheza ndivyo sivyo, na mali ipo nje, anakuchukua mali Kitungano na Naoza wa timu ya G3. Alivyoingia Huseni Wasoke akapewa kitambaa, Modest anajibu Stani poteza mali ile. Coutinho cheza ndivyo sivyo, cheza Stani. Abdi anaongeza, lakini
Dogo fresh, dogo ongeza.
Kabwe Ramadhani anacheza na pressure kubwa kweli kweli.
Wewe dogo ongeza nyingine, usimguse huyo.
Alikuwa yupo chini Oka, refa anamwambia hakucheza foul.
Alicheza mpira tu. Fair play. Wanaanza kule Zanzibar, Kabwe Ramadhani, dakika 87 ya mchezo, anakataa Stumai Swedi Pedri Ramadhani Kabwe, mzee wa Penjo, cheza boli katikati, Swedi anakataa. Dedie Abdi cheza pembeni kule, wanaangalia tu Chief Kapiki, mzee wa Tera Twiruke, anakataa Stani, wanapishana wote na gari la mshahara. Chief Kapiki unyuma Stani, Wahindi wanakuambia ndikukazi nyene, weka mguu pasue. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Wanaanza Mode anacheza cross pembeni kule, anakataa Swedi Stumai Dedie anakutana na Kutinho, anapenyeza kule, fundi wa kabumbu anakutana na mwili nyumba Chief Kapiki, weka pembeni kule Oka, mali wanayo Zanzibar, anatafuta njia wapi kule, anachezewa faulu na Swedi Stumai. Dakika zikiwa zimeyoyoma hivi hivi, dakika hizi ni za jioni, dakika ambazo wachezaji wanaweza hata wakapumua. Mabao matatu ni akiba kubwa zaidi. Kutinho acheza katikati kule, anakataa Thomas Simbi, Kabwe Ramadhani, Kutinho ondoka na mali ile inawekwa pembeni huku, na tafsiri inasema ni free kick ielekeze upande wa timu ya G3. Wanaanza Chief Kapik, cheza Sani Kutinho anamwachia Gomez, weka pembeni kule, anakataa Simbi, cheza kule Swedi, na itakuwa ni kona. Na chari zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa kwanza wa makundi ndani ya kundi hili la mwisho, kundi la mwisho. G3 Zanzibar 3 pamoja na timu ya L ya 3, L ya 6. Wanaucheza katikati, anakataa tena Swedi, cheza katikati Swedi, Kapiki Chief, pigwa chenga Dedie, anacheza foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya G3 Sport.
Coutinho wanakataa tena Didier. Cheza Ramadhani Kabwe. Bewil cheza ndivyo sivyo, wanaweka pembeni kule Ramadhani anaondoa Swed Stumai. Chief anaanza Almas Stani anajaribu kuingia kwenye cheza kule, anakataa Kitungano. Kapiki Kiza alikuwa amecheza ndivyo sivyo Stani. Mashambulizi timu ya Zanzibar, muda ukiwa tayari umeondoka. Kiza Beani anayo mali Kitungano na anampa fair play Kiza anacheza mbele kule Pavo Almas Swedi ondoka na mali ile Lumumba, lakini mchezo wa Mazami na Dunia sema mali wekwe chini pale. Stani Thomas cheza ndivyo sivyo. Rehan cheza vizuri sana Thomas Simbi. Kiza Kapik ondoa jahazi Didier jaribu kuondoka Rehan cheza ndivyo sivyo. Wakati dakika ambazo ziliongezwa na zenyewe zitakuwa zimetamatika hivi. Kitungano Boshikana na dakika 90 zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana. Mechi kati ya G3 Sport dhidi ya Zanzibar, G3 wakishinda mchezo kwa mabao 3-0. Bao la kwanza likifungwa na Didier, lakini pia Bewil pamoja na Bavo. Mimi ni Captain El Milagroso, hii ni Gwen Media na Side yupo nyuma ya kamera. Kunako majaliwa, tukutane wakati mwingine. Bye.
HIGUEN Media, burudani kwa wote.